Hapana, hao wanafanana na watoto wachanga. Hata kama wewe mama ni mweusi kiasi gani, akizaliwa lazima awe mweupe. Kwa hiyo watoto wachanga huwa wanafanana, kanaanza kubadilika baada ya miezi kadhaa. Ndio unaona sasa kanaanza kubadilika kwamba sasa inakuja rangi ya baba, inakuja, unakuta masikio yanaanza kuonyesha masikio. Kwa hiyo mtoto anaanza kuangalia kwenye masikio, si ndio mama mko hapa? Masikio ndio yanaonyesha kwamba hiki cheusi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu wote mmoja na miezi, mmoja na siku 4, mmoja na siku kama 2. Kwa hiyo hawa ulikuwa huwezi kuwatofautisha. Sasa huyu aliyekuwa amelala ana mwanae, lakini amelala usingizi, akabadilishiwa saa hiyo hiyo mtoto. Yeye amesinzia, lakini mwenzake yuko macho. Sasa uone namna shetani anavyofanya. Maana yake unapokuwa unasinzia, umelala usingizi, hauji kanisani uone, adui anatumia huo mlango wa kukuondolea uhalali wako, wa kuiondoa haki yako, alafu anakuwekea uhalali wake yeye. Sasa ameamka, anaangalia kitoto kimekufa, kimeganda. Alafu yule mwingine mtoto kamshikilia, akasema hapana. Kila kikaza macho, wamama wanajua. Yamkini alikuwa amefunga kamba kwenye mkono. Akasema huyu sio mwanangu. Ikawa vurumayo hapo ndani. Mwanangu huyu na huyu sio mwanangu. Chukua wewe maiti, chukua wewe maiti. Sasa kwa sababu kuna mfalme anaitwa Sulemani. Na huyu mfalme alikuwa amejaa maombi. Hiyo habari ambayo nimekuonyesha hapo, maandiko nasema aliomba mbele za Bwana. Akasema, Baba, naomba unipe hekima na maarifa namna ya kuongoza watu. Hekima inayoongelewa hapa sio ya dunia. Hekima inayoongelewa hapa sio ya serikali. Ni hekima ya mbinguni ambayo ndani yake imevuviwa na maombi. Yakobo 1:5 maandiko yanasema mtu yeyote akitaka hekima kwa Bwana na aombe. Kwa hiyo hekima hii sio ya kujifunza, ni ya kuomba. Kwa hiyo aliingia kwenye maombi, Mungu akasema chochote unachotaka omba, akaomba hekima. Akasema katika ufalme wote wewe umeomba kitu cha maana kuliko wengine wote, nakupa hekima na maarifa na utajiri pia. Sasa wakaenda kwa mfalme ili aamue. Mfalme alipoangalia anakuta wote wanaongea kama cherehani inashona nguo, wote wanamwaga sera. Mfalme akachanganyikiwa, hajui afanye maamuzi gani. Mungu akampa fahamu kupitia maombi, akasema sasa, kwa sababu kila mmoja anamkataa maiti, wote wanampenda aliye hai, na haiwezekani mtoto mmoja mkazaa wawili, ni kitu ambacho hakipo. Sasa lazima tupate mwenye mtoto aliyekufa. Akasema leo na tunagawana. Kachukua upanga, kata huyo mtoto aliye hai vipande viwili, kila mmoja aondoke na kipande kimoja, lakini huyo maiti niachieni mimi mfalme, ila huyo aliye hai mgawane, mmoja kichwa, mmoja kiwiliwili. Wakaulizwa, wewe utachukua kichwa au kiwiliwili? Yule mwingine akajibu, yamkini kwenye Biblia hapa akajibu, mimi nachukua kichwa. Lakini mwenye mtoto akasema haiwezekani, niko tayari kupoteza kila kitu, lakini mwanangu awe hai, mwachie akaendelee kuishi. Mfalme akagundua huyu ndiye mwenye mtoto, akampatia haki yake. Sema amen. Na leo mimi nimesimama hapa kama mfalme. Wale waliobadilisha haki yako wakakuwekea uhalali wao na sio uhalali wako, nimesimama hapa kama Sulemani kukupa haki yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina. Mungu anainua watumishi. Lengo la watumishi kwenu ni kuwapa haki zenu. Adui anajua mshirika yeyote asipokuwa na mchungaji hawezi kuipata haki yake. Lazima kuwe na mtumishi wa Mungu, huyo ndiye atakayeweza kumpatia haki. Na sisi tuko hapa kwa lengo la kuwapa haki zenu. Tunaingia kwenye mahakama ya mbinguni, tunaenda kuongea na mahakama ya mbinguni. Kama shetani anaona wewe ni halali kuishi maisha hayo, tunaingia kwenye mahakama, tunasema leo iwe ni wewe au mimi, huyu mwanangu lazima aachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mama akachukua haki yake akaondoka na mtoto. Na leo hata wewe unaenda kuchukua haki yako kwa jina la Yesu aliye hai. Wale ambao walikuwa wanategemea utembee na kile kilema, kilema tunarudishia wao. Wewe uondoke na mtu anayetembea kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema tena amina. Kama unaamini sema tena amen. Hata leo nimekaa kwenye nafasi ya Sulemani kukuletea haki yako kwa jina la Yesu. Adui atake asitake, hapa kuna akili na hapa pia kuna roho. Hataweza. Akija kwa akili hatatuweza, Hatatuweza. Akija kwa uchawi hatatuweza, hata akiruka na nyumba hatatuweza. Lazima haki yako ipatikane, watake wasitake, wawe ni mababu, wawe ni mabibi, walikuondolea haki yako, wakakuloga na ukalogeka. Leo tunaongea kwamba hata kama walikuchezea, wanaenda kuchezewa wao, ule msiba wanachukua wao, ile maiti wanachukua wao, wewe unaondoka na uhai. Bwana asifiwe. Mama anasema hapana, huyu mwanangu kwa sababu nimemzaa mimi, siwezi kumkubali auawe. Mpeni achukue haki yake. Leo hatumwachii haki yako mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati amkini ulikata tamaa, ukasema watoto niliozaa, hata kama nilizaa naye, maadamu mzee amenizingua, chukua watoto nenda nao. Hapana, lazima watoto waje kwako kama mzazi, kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Bwana asifiwe. Hata kama uliibiwa mke kinyume na uhalali, tunamwita kwa jina la Yesu. Ulichukuliwa mume wako kinyume na uhalali, tunamwita kwa jina la Yesu. Unakaa unaomboleza, itakuwaje, itakuwaje? Leo majibu yako wazi. Sema tena amina. Si kama naongea na watu wanaonielewa hapa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako dai haki. Mwambie tena jirani yako dai haki yako. Usiwe kama huyu mwanamke aliyesema najua hii ni haki yangu lakini mwachie. Tunakataa hiyo. Bwana asifiwe. Hakuna kusema mwachie, haki yako chukua. Haleluya. Unajua kabisa huyu ni mke wako, chukua ishi naye. Unajua kabisa huyu ni mume wangu, chukua ishi naye. Usikubali ukamwachia kahaba mume wako. Hawendi na visu, hawendi na mapanga kuingilia ndani. Unaingia kupiga maombi, unapiga maombi. Kama kuna dada amemshikilia, anaanza kuuma ukurutu, kurutu mwili mzima. Unacheza na maombi, ushangaa ukurutu kila kona, akikaa ukurutu, akiinuka ukurutu. Kwa nini wasiachane? Unakuta jamaa anakuja nyumbani, hodi, nini kimekuta? Yaani nisamee tu bure. Umedai haki. Bila hivyo utakuwa unaenda kila mara na zako na acha unaenda kula na zako na acha. Kila mara unaweka vijukuu na vitukuu. Ukikaa unasema pale nilizanga acha. Pale nikazani. Yaani unakuta wewe umekuwa donoa donoa. Lazima udai haki. Rejesha familia yako irudi kwako kwa jina la Yesu. Naongea kiundani unielewe. Adui anaweza kukuondolea haki ya kuwa tajiri au mfanyabiashara au mfanyakazi, ukani mtu wa kutangatanga kama Kaini. Na unasema kwa sababu walishanizingua, waache na mali zao. Kama mali ni ya kwako dai haki yako na dai. Sasa unasema waachie tu, hamna shida, Mungu atajua. Hamna cha Mungu atajua. Pambania haki yako. Maombi ndio yenye uwezo wa kurejesha ile haki yako, sio maneno mengi na kununa. Unanuna nuna, wenzako wataendelea kutumia. Unavimba barabarani namna hiyo, unapishana na binti aliyemchukulia mume wako. Umevimba, liangalie, liangalie. Anasema liangalie mwenyewe. Unasema lile ni shetani, limechukua mke wa mtu. Unatuma mameseji kibao, simu kibao. Nakwambia wewe utakuwa utaona vitisho vya nini. Ingia kwenye mahakama ya mbinguni uone namna Mungu atakavyowadhalilisha kule waliko. Bwana asifiwe sana. Walokole wengi tumekuwa ni watu ambao hatujui namna ya kusimamia haki zetu. Tumekuwa ni watu kusema acha tu, hamna cha acha tu, pambania haki yako. Matendo 12:1-5. Biblia inasema Herode alipomkamata Petro akamweka ndani ya gereza. Kanisa likagundua, mara ya kwanza tulimwacha akamua Yohana, mara ya pili akamua Yakobo. Ah, hii haiwezekani, lazima tudai haki yetu. Wakaingia kwenye maombi, wakashikamana, wakasema jamani, tumekamatana leo, hii ni haki yetu, haiwezekani Petro mchungaji wetu akae gerezani, tunataka haki. Maandiko yanasema wakaomba kwa juhudi. Mungu alipoona ile maombi akawaletea haki yao. Wakashangaa haki inagonga mlango, na leo haki yako ikagonge mlango, ingie kwa jina la Yesu. Haki yako lazima ikujilie kwa nguvu.
Akachungulia akakuta ni ile haki ambayo alikuwa anaililia. Inagonga mlango, ngang ngang ngang. Ngang ngang ngang. Akafungua kuta ni Petro. Kwanza akaogopa. Akasema huu ni muujiza namna gani? Akaingia ndani, akaanza kuwatuliza pale akina Jessica, acheni kuomba. Anawatuliza pale watu. Jessica sio jina lako, lipo kwenye Biblia. Kwa akaanza kuwatuliza watu. Wakatulia, kuna nini? Jamani, haki yenu imeshakuja, iko hapo nje, nyamazeni. Wanakuja kuchungulia ni Petro, anasema msiogope, ni mimi nimetoka. Nimevaa viatu mwenyewe, kamba zimeachia zenyewe, malango yameachia yenyewe. Ukiomba haki yako inakuja kwa jina la Yesu. Hata kama iko ndani ya gereza, hiyo gereza linaachia kwa jina la Yesu. Hata kama haki yako inalindwa na walinzi, hao walinzi wanaanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna minyororo, minyororo inaachia, haki yako inakujia kuanzia leo. Huyo mume wako lazima arudi, huyo mke wako lazima arudi, hiyo kazi lazima upokee, hiyo biashara lazima ishe, hao watoto lazima waje, hiyo familia lazima ikusogelee. Naongea kwa mamlaka, hakuna mapepo, hakuna uchawi, hakuna marumbano yote ile itakayosimama. Leo kapokea haki yako kwa jina la Yesu.